Alego, kaunti ya Siaya, eneo la Nyanza. Haya ni maskani ya George na Magdalene Olal. Ni maskani ya kitamaduni lakini yenye mapenzi ya aina yake. George na Magdalene wamejaliwa kupata watoto wawili, Adrian akiwa na miaka 5 sasa na Alisha ambaye ana mwaka mmoja. Ukutani maandishi haya yanaelezea taswira yao ya mapenzi. George na mkewe walikutana yapata miaka 7 iliyopita. Wakati huo Magdalene anasema alikuwa ameamua kuishi maisha ya utawa. Hata hivyo, George alikuwa ameshaona mchumba na wahenga walivyonena, kipendacho roho ni dawa. George alimshawishi mwanadada huyu kwa udi na uvumba.
Bado tukuwa tumeelewana vile. Sasa 2007 tukarudi tukaelewana.
But nilikuwa naogopa. Sikutaka kumwambukiza. Sasa nikawa namwambia just be patient. Pia yeye nikaona akazidi kuvumilia. So at last minute nikaona ananikaza sana. Nikamwambia hapana, hakuna venye nitaamua kuishi pamoja na wewe. Kama unataka tuishi pamoja, wacha basi twende status yako ijulikane na yangu ijulikane. Tulipoenda hospitali tukapimwa, nikapatikana niko positive. Na by that time nilikuwa nishajua already ampo I was on drugs. Sasa nikamwambia hapana, aka insist.
Venye nilikuwa nimependa Magdalene, nikaenda mpaka kwa mama yake nikamwambia madhake, mimi nimependa mtoto wake na I would like us to stay pamoja naye. Sasa madhake alikataa, akaniambia parents wangu wataleta shida. Nikamwambia madhe, kama parents ndio wanaweza fanya isifanyike hivyo, wacha let me go and talk to my parents. Later on nilikuja nikaongea na parents, nikarudi nikaenda kwake tena nikamwambia parents wana shida kuhusu story. Sasa baadaye akanikubalia tu tunaweza chukuana.
Jitihada zake George zilizaa matunda, jiko akapata. Kisha wakaelekea hospitalini kupata mawaidha kuhusu jinsi wataishi bila George kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Daktari mwenye tulimpata alituadvise venye tunaweza ishi mpaka tuzae. Kwa bahati nzuri venye tulifunzwa, tulifuatilia maagizo, nikashika mimba yangu ya kwanza. Sasa mtoto wangu ndio ako na miaka 5 wa kwanza. Tena baadaye alitaka tuongeze mwingine, tukafollow to the instructions, tukapata mwingine, and they are all negative.
Na sasa jamii hii imekuwa mfano katika eneo wanaloishi. Kila mara huwazungumzia watu tofauti katika vikao tofauti kuhusu jinsi ya kuzuia maambukizi ya ukimwi katika ndoa.
Time ile wanajisikia na kuwa na mtoto lazima kuwa waende through counseling, wafundishwe venye wanaweza fanya na wapate mtoto. Isipokuwa lazima wakuwe na kupanga uzazi, na in case of having something, maybe they are having sex, they have to use a condom.
Wanasema ni muhimu kwa mtu mwenye virusi vya ukimwi kupima kiwango chake cha kinga kinachojulikana kama CD4. Kiwango hiki kikiwa juu, tabibu anawashauri jinsi ya kuchagua siku ambazo mke anaweza kupata mimba. Ingawaje wengi bado hawajaamini kuwa haya yote yanawezekana.
Okay, watu huwa wa believe kuwa inaweza happen. Wanaiona ni kama miujiza, lakini mimi nishaamini inaweza happen because for all those years amekuwa akirudi for test na anapatikana bado yuko negative.
Pia wanasema ni muhimu kwa jamaa zao kuwakubali walivyo.
Ina depend pia na understanding ya parents. Maybe saa zingine unamuexplainia. Sasa venye nilipoambia my parents nilikawastitia, isipokuwa hao pia wako wame believe kama kitu kama hiyo inaweza happen, lakini niliwaexplainia kulingana venye mimi nilikuwa nishaambiwa. Sawa, wakakubali juu unajua watu wakishapendana, msemo yenyu tu haiwezi wagawa.
Familia yenye niliingia chini yao sijaona wakiwa wanani reject because of that. Nimeona wamenichukua tu normal.
Mwezi mmoja uliopita, George na watoto wake walipima hali yao ya ukimwi na wakapatikana kuwa hawana virusi. Kwao ukimwi ni changamoto ndogo mno katika ndoa yao. Ni suala ambalo halijawazuia kukuza jamii yao wala kufurahia maisha yao kila kunapokucha. Wanalofurahia zaidi ni kwamba walipata wosia wa busara kutoka kwa daktari wao. Anne Soy-Mwendia, KTN Leo.